بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha vijana, kipindi ambacho ukijia wewe kila siku ya Ijumaa muda na wakati kama huu, kipindi ambacho hukuelimisha, kufahamisha na kupa mafunzo mbalimbali ambayo huzungumzwa kutokana na mada ambazo huzungumzwa katika kipindi hichi. Mpenzi mtazamaji, kipindi chetu kunakuwa na mfululizo wa mada tofauti, ambapo leo tutazungumzia mada ya udugu na urafiki. Ni kitu gani wewe mpenzi mtazamaji, ikiwa ni katika miongoni mwa vijana, ni kitu gani unachokithamini kati ya vitu hivi viwili, ni udugu pamoja na urafiki? Wewe unakithamini kitu gani? Basi mpenzi mtazamaji, kuweza kujua na kufahamu kitu gani wewe unatakikana ukithamini, basi tunao vijana kutoka katika nchi mbalimbali, ambapo al-akhi hapo kutoka ambapo yupo mkononi mwangu ni al-akhi Omar Haji. Karibu sana katika kipindi hichi, na tamani si mara yako ya kwanza kuweza kufika katika kipindi hichi. Lakini pia mpenzi mtazamaji, tunaye al-akhi hapa kutoka katika nchi ya Kenya ambaye ni ndugu Osama. Pia karibu sana katika kipindi hichi, na al-akhi hapo ni kutoka Zanzibar. Wote hao watakuwa tayari kuweza kuzungumzia kipindi hichi, kuweza kuzungumzia mada hiyo na kuweza kuifafanua ni namna gani labda wewe mpenzi mtazamaji wanaweza kukusaidia namna gani ambapo unaweza kuthamini kati ya vitu viwili, ima rafiki au ndugu yako ambaye utakuwa uko naye, ima nyumbani au katika sehemu nyingine. Mpenzi mtazamaji, na wewe unayo nafasi ya kushiriki, kupiga simu au ili kuuliza swali kwa kile ambacho utakisikia katika kipindi hichi, au pia unayo nafasi ya kutuma ujumbe mfupi kupitia katika Facebook na kuweza kunifika hapo ulipo na kuweza kukusomea ili ujue au wajue wenzako ni namna gani na wewe umeweza kushiriki na kuweza kutoa mchango wako katika namna moja au nyingine. Mpenzi mtazamaji, kuwa tayari au makini, kuwa karibu, siwe mbali na kipindi hichi ili kuweza kusikiliza ni namna gani vijana wataweza kukufafanulia na kukuwekea wazi katika vitu hivi viwili, ndugu au rafiki. Naam, tuanze moja kwa moja katika swala hili na tuweze kuendelea. Taanza kwako al-akhi hapa, na tayari umeshajiandaa kuweza kuchukua mic na nategemea uko tayari kwa madhubuti kuweza kufafanua katika hivi vitu viwili. Je, ni kwa vijana wa leo ni kipi ambacho tayari labda wanakithamini kati ya vitu viwili, kati ya urafiki pamoja na udugu? Lakini kwanza kabla hatujaingia katika nukta hiyo, basi kwanza tupatie nini maana hasa ya udugu au urafiki unaweza ukawa uko katika hali gani? Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Kwanza nishukuru sana kupata nafasi hii kwa siku ya leo. Hizo zote ni rahma za Allah kutujalia kufika katika maeneo haya. Lakini moja kwa moja tuingie katika mada husika ambayo kuwa ni udugu na urafiki.
Urafiki, naam.
Naam, labda kwanza tuangalie nini maana ya udugu.
Udugu, ndio.
In general kabisa udugu ni ukaribu wa watu ambao kuwa ima ni ukaribu wa damu, bimaana uzaliwa, ambao kuwa unatokana na baba mmoja, mama mmoja, au hata kama ni baba mmoja au ni mama mmoja, huo unaweza ukawa ni udugu.
ndio mama mmoja,
Au vile vile udugu ni ukaribu wa yani ukoo, binamu, tayari hapo wote wale wanaingia katika system ya udugu.
Udugu, ndio.
Ama urafiki unaweza kuwa ni ile hali ya watu fulani kukutana sehemu moja au kukutana katika mazingira fulani, wakaelewana kulingana na tabia, wakaendana tabia na zile mila ambazo kuwa wanazo, na wakaridhiana na wakakubaliana au wakaheshimiana, tayari hapo wakawa karibu, ule unaweza ukawa ni urafiki.
ndio, Ndio.
Na Lakini tukienda moja kwa moja katika pointi ya
Kabla hatujaenda moja kwa moja, kwanza tupate maana nyingine, labda tunaweza tukaizungumzia hapo, tunaweza tukaipata kwa al-akhi kutoka Kenya pale. Naam, katika hizi vitu viwili, naam, wewe unavizungumziaje au unaviona vipi hivi vitu viwili?
Naam.
Ni kitu gani udugu na ni kitu gani labda urafiki?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Naam, undugu ni uhusiano wa watu baina ya watu kiudamu ama kiukoo wenye wanaishi pamoja ama hata wanaoishi mbalimbali.
Ndio.
Na undugu naweza sema umegawanyika mara mbili.
Naam.
Kuna ile undugu wa Kiislamu na ile undugu wa kama kizazi.
Kiwa kuzaliwa.
Naam, Kiislamu kuna ile hadithi inasema almuslim akhul muslim.
Tamam.
Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenzake.
Muislamu wenzake ndio.
Naam. Ama kiuzazi naweza sema pia imegawanyika mara tatu. Kuna wale ndugu ambao wanatokana na wazazi, yani wazazi wote wawili, baba mmoja mama mmoja.
Baba mmoja mama mmoja ndio.
Naam. Pia katika aina ya pili, katika undugu wa kati ya baba ama mama, yani wazungu wanasema step mother ama step father, yani yeah.
Ndio, yani baba pengine au katengana katika hali moja, yani kapata ndugu kwa upande mmoja yani.
Baba naam, aweza kuwa ni baba, naam, baba mmoja ama mama mmoja.
Ndio.
Pia kuna undugu wa katika hali ya maybe kunyonyeshana. Mtu amenyonyeshwa na mama mmoja, watu tofauti.
Watu tofauti.
Naam, kutokana na yani mama mbali tuseme, lakini wamenyonyeshwa na mama mmoja. Hapo naweza sema pia ni wandugu katika upande wa kunyonyesha.
Mama mmoja. Ndio. Ndio.
Naam.
Na upande wa urafiki unaozungumzia vipi?
Urafiki kama ndugu yetu alivyosema ni ile watu kukaa pamoja, kuheshimiana na
Kubadilishana mawazo nini?
naam, kubadilishana mawazo, kushauriana katika kuendeleza maisha yao. Naam.
Lakini tunakuta kwamba kila kijana au anakuwa yuko na rafiki yake. Hebu tuambie rafiki wa hakika hasa ni yupi?
Naam. Naam, katika urafiki wa uhakika mwanzo naweza sema hasa yule rafiki wa hakika hasa ni yule ambaye anayekuelekeza katika mambo ya sawa, yule anayekukataza mabaya na kukuamrisha, kukataza mabaya na kukuamrisha mazuri.
Ndio.
Naam.
Ndio.
Yule anayekuelekeza katika njia iliyonyoka na kuepusha na mabaya.
Ndio nyoka. Ndio.
Pia tunaweza sema rafiki wa maana pia ni yule anayekusaidia wewe wakati unapomhitaji.
Unakuwa na shida.
Na unapokuwa na shida, dhiki, huyo rafiki anakuwa na yeye ili kutatua shida hizo na dhiki hizo.
Ndio. Ndio.
Ama pia katika wakati wa furaha, tuseme uko na jambo lako la furaha kama tuseme harusi, rafiki yako anakuunga ili kukusaidia. Sasa huyo ndio rafiki wa maana na uhakika.
Saidia ndio.
Wazungu wanakuambia friend in need is a friend indeed. Yule rafiki unapomhitaji anakuwa na wewe, yuko karibu na wewe, ndio rafiki wa kisawa sawa.
Ndio. Na yuko karibu naye kutaka kukusaidia na ile shida yako.
Naam.
Sawa sawa. Na kinyume chake inakuwa vipi?
Pia yani rafiki ambaye wakati unapomhitaji, unapokuwa na tatizo, unapomwendea sio wa kukusaidia.
Sio kusaidia, anakukimbia kabisa.
Naam, naam, anakukimbia. Ama unapotaka usaidizi kwake ama ushauri kwake ama maoni yote kwake, anakukimbia.
Ndio. Anakusuta.
Hakui karibu naye.
Ndio.
Urafiki wa urongo ni ule, yani wakati wa furaha peke yake ndio unamuona anakuwa na wewe, wakati wa kusherehekea nini, wakati wa shida hawi na wewe, anakukimbia.
Ndio. Wakati wa shida tena humuoni. Ndio.
Naam.
Sawa sawa. Naam, akhi, vipi utakuwa na uko tofauti na kama alivyoelezea kijana hapo?
Takriban maelezo yamejitosheleza, lakini hatuachi kuongezea ongezea kidogo.
Tuongezee kidogo ili tupate kufahamu. Ndio.
Kama alivyoelezea kuhusiana na yupi rafiki wa uhakika.
Hakika hapo tunatafuta rafiki wa hakika.
Naam, ya uhakika. Rafiki wa uhakika kama lakhi kaelezea vya kutosha, nafikiri maana ni shamil, imekusanya kila kitu.
Ndio. Ndio.
Lakini tuongezee ongezea kwamba rafiki wa uhakika ni yule ambaye kuwa tayari kakubaliana na ile tabia zako, karakta zako ambazo kuwa wewe mwenyewe unaenda nazo.
Ndio.
Kwa sababu tukisema rafiki wa uhakika anaweza akawa mtu kweli anakusaidia kwa kila kitu, tayari hapo unapomhitaji anafika, tayari hapo.
Ndio. Anafika.
Lakini still mtu yule yuko inverse kidogo na baadhi ya tabia ambazo kuwa kajijenga nazo, pengine wewe huwezi kumkataza, lakini kulingana na vile unapompenda rafiki yako kweli ni rafiki wa uhakika, lakini unaweza kwenda tayari hapo kwa rafiki yule akakupelekea nayo ukaathirika na tabia zile ambazo kuwa zinaweza kukasababishia pengine ukapotea hadhi yako, kwa sababu kuna mambo ambayo kuwa rafiki yule anaweza kuyafanya tayari hapo.
Sawa sawa. Ndio. Rafiki wa hakika huyo.
Rafiki yule yani tunamchambua ili kumtoa rafiki wa hakika ni yupi tayari hapo, kwa sababu tuna
Ndio. Sawa sawa. Naam, naam. Nakupa nafasi kwanza uelezee. Ndio.
tayari hapo kuna ndio tunaangalia kwanza rafiki, tunaangalia kishamil kabisa rafiki, baadaye tumtoe kabisa ili tumuelewe ni yupi tumemkusudia, kwa sababu wengi tuna marafiki na tumezungukwa Tayari hapo tunasema kwamba rafiki wa uhakika tukisema kwamba ni yule anayekusaidia tu, tayari hapo tukamuingiza kwenye kundi la uhakika, tayari hapo tunaweza tuka kidogo ni sawa, lakini kuna baadhi ya vitu tukavikosa.
Ndio. Sawa sawa. Nimezungumza marafiki ni wengi. Mm. Eh, ndio Tumevikosa kwa sababu kuna marafiki wengine hawakusaidii, lakini wanakusaidia ndio.
Wanakusaidia kila kitu na unapomhitaji anakufikiria tayari hapo.
Mm. Mhm.
Lakini rafiki yule Waarabu anasema tayari hapo alqarinu biqarinin yuqtadi, tayari rafiki kwa rafiki ndio wanaungana naye, anafuatana naye.
Ndio. Mm. Wanaungana. Mm. Sawa sawa.
Na Waswahili wakasema tayari mtu ukitaka kumjua mwangalie rafiki yake, tayari hapo ukitaka kumjua tabia zake, hali yake, mwangalie rafiki yake.
Rafiki yake. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo kuwa rafiki yako anayo tayari hapo ambayo kuwa atakupotezea wewe heshima yako, haya atakupotezea baadhi ya vitu ambavyo kuwa wewe tayari vipo tayari hapo.
Ndio.
Hata kama anakusaidia, ina maana yule huwezi kumtupa ukamtoa moja kwa moja, lakini hawezi kuingia katika grupu la urafiki wa uhakika, rafiki wa uhakika.
Moja kwa moja, ndio, kwa sababu anakuwa na njia fulani hivi anazokusudia za kukupoteza au kujikimu tu mahitaji yake.
Anaweza kukupoteza mahitaji yake tayari hapo, yule itakuwa atabaki kuwa rafiki, lakini hatakuwa rafiki wa uhakika ambaye kuwa ni nguzo yako tayari kwa upande wa urafiki tayari umetegemea.
Ndio. Ndio. Mhm. Unaitegemea. Sawa sawa.
Kwa hiyo yule hatosimamiwa kwamba ni rafiki wa uhakika, bali rafiki wa uhakika ni yule ambaye kuwa tayari mnaendana kisystem katika hali moja, ima unapomhitaji kama alivyosema al-akhi, tayari yuko pamoja nawe tayari kimawazo, kihali, tayari kimali, vile vile zile tabia zake tayari awe anaenda nawe, na ikiwa haendani na wewe basi hawezi kukubali tayari kubadilika, badala ya wewe mwenyewe kuweza kumfahamisha tayari anaweza kubadilika kwa sababu naam.
Sawa sawa. Ndio. Mhm. Ndio. Kimsaada. Mhm. Ndio. Mm. Ndio. Atabadilika kweli? Basi kwanza tusije huko katika nukta hiyo za kuweza kumbadilisha rafiki, tutakuja kulizungumzia ili muda usije ukatuacha mkono, ingawa tunaanza kuanza, lakini mchunga muda naye anajua muda wake tu. Basi tuangalie sasa katika vitu viwili hivi ambavyo tumevitaja hapa, kati ya urafiki pamoja na udugu.
Naam.
Hivi vitu hivi viko na nafasi sawa katika jamii au nafasi zake ziko tofauti? Yani tukianza kwako.
Kuhusiana na rafiki na udugu, tayari hapo nafasi zao katika jamii zipo sawa.
Mm. Na udugu. Mm-hmm. Katika jamii ndio.
Tuingie labda kidogo tuguse, kwa sababu hatuwezi kuuacha mlango huu wa kidini zaidi.
Ndio.
Tayari hapo rafiki na ndugu hawezi kuwa sawa tayari hapo kiupande wa dini, kwa sababu rafiki, tumerudi katika tayari hapo, rafiki ni mtu wa karibu ambaye kuwa anakusaidia, lakini ndugu vile vile ni karibu anakusaidia tayari hapo, lakini ndugu anachukua nafasi yake ya udugu tayari hapo, na hususan akivaa pati ya Uislamu tayari hapo, na maana ataweza kumwangusha tayari rafiki baadhi ya tayari hapo kutokana na sifa fulani ambazo kuwa tayari zimeshavika kwake tayari.
Mm. Ndugu. Mm-hmm. Kiupande wa dini. Mm. Ndio. Anakusaidia. Anakusaidia. Mm. Mm-hmm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo katika kijamii tayari hapo ndugu anachukua nafasi zaidi.
Hebu tupe mfano kidogo katika mazungumzo hayo, kwa sababu umefunga funga kidogo.
Naam,
Ndio.
labda tuangalie kwenye kesi ya labda mirathi tayari hapo.
Mirathi. Naam. Mhm.
Kwa tukaangalia katika kesi ya mirathi, tukirudi katika urithishaji kwamba ndugu anaweza kuingia kumrithi pale ambapo kuwa watakosekana warathi kwa mfano tuseme mtu kafariki, tusije tukaingia tusiingie sana, anachukua pati ya kurithi pale ambapo kuwa tayari hapo wale ambao kuwa wanamzuia yeye kurithi hawapo, na maana yeye ataingia pati ile kuichukua.
Mhm. Ndio. Tusiingie sana, tusiingie sana. Tuseme tu kama ndugu yeye ana nafasi ya kule, lakini ndio. Mhm.
Lakini rafiki hawezi kuingia katika system yoyote ile tayari hapo ambapo kuwa wamekosekana wote warathi, basi hatuwezi tukasema basi achukuliwe rafiki yake arithishwe tayari hapo, na maana mlango huo haupo, lakini ndugu mlango huo upo.
Mhm. Ndio, ya kifamilia. Ndio. Mm. Mhm. Ndio, lakini mada yetu inasema ni thamani. Kati ya hivyo vitu viwili nani atakuwa ana thamani zaidi kwa vijana?
Jamani. Aya, tukirudi moja kwa moja tayari hapo kwenye uangalizi kama tulivyotoa definition tayari nini rafiki wa ukweli tayari hapo rafiki wa uhakika na ndugu.
Mm. Mhm.
Na ndugu vile vile tunapata ndugu wa uhakika, wapo ndugu ambao kwa si wa uhakika.
Mm. Ndugu wengine si wa kweli unaweza.
Kwa hiyo na ndugu naye akiwa wa uhakika naye atakuwa tayari kashapata thamani tayari hapo.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Mhm.
Aya, tuchukue rafiki wa uhakika na ndugu tu kawaida.
Mm. Mhm.
Rafiki wa uhakika anaweza kuchukua thamani kwa jamii akamshinda ndugu tayari hapo, kwa sababu tayari tunaona thamani, tunaona familia tofauti tayari zinagombana ndugu kwa ndugu, tayari hawapatani, lakini tunamkuta rafiki wa uhakika anaweza kumthamini tayari mtu wake, mtu mbali tayari hapo, na wakawa wako pamoja, wanasaidiana na wanashare mawazo, na still anaweza kumuongoza katika mambo ya karibu zaidi.
Mhm. Akamshinda ndugu. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo rafiki yule anakuwa na thamani zaidi na kumshinda ndugu, kwa sababu ndugu tayari kapoteza ile hadhi yake, kaiacha nafasi yake.
Ndio. Mhm. Hadhi yake.
Kwa sababu ndugu siku zote ni watu ambao kwa wanastahiki waweko pamoja, kwa Ndugu anachukua pati mbili, anachukua sifa ya udugu, anachukua sifa ya urafiki.
Ndio. Ya urafiki. Naam, inakuwa vipi?
Tayari ina maana sifa ya urafiki kaipoteza. Udugu general ni watu ambao wanasaidia.
Hawezi kupotea kwa sababu ni damu ile tayari.
Udugu haupotei.
Ndio.
Hata kama atakukata atakuacha tayari hapo. Bakia kaache kapoteza tu nafasi yake, lakini damu itabakia pale pale na atasabika ni ndugu yako.
Sawa sawa.
Lakini nafasi ya urafiki kaipoteza tayari hapo.
Ndio.
Ina maana akiipoteza nafasi ya urafiki tayari, ina maana mtu mwingine ataivaa. Akiivaa ina maana huku ana urafiki wa kawaida, alafu anauchukua na ule urafiki wa udugu ambao ulistahiki wewe uuchukue, umemwachia mtu mwingine. Ina maana kauvika urafiki yule tayari hapo.
Ndio.
Ina maana atachukua thamani ile zaidi na atamshinda ndugu tayari hapo.
Sawa sawa.
Ina maana pale mtu utamuona tayari ana mili zaidi kwa rafiki yake na anamwacha ndugu.
Ndio.
Pale ambapo kuwa ataona kwamba ndugu yangu tayari kaniacha mimi na hana thamani, yani hana msaada wote kwangu mimi tayari hapo.
Ndio. Yani hana msaada wote. Ndio.
Atabaki kuumia tu moyoni, ni mdogo wangu ule tayari, sitaki awe vile lakini kaniacha. Na maana unamwona mtu tayari ana mili upande mwingine na anabaki na rafiki yake, na kulingana na mazingira hana budi afanye vile tayari hapo, kwa sababu wakati mwingine mtu hapendi ile hali itokee, lakini ndio imetokea.
Ndio. Imetokezea.
Kwa hiyo itabidi mtu yule abaki na yule. Ina maana pale rafiki amechukua thamani zaidi tayari hapo kulikoni ndugu.
Ndio. Kuliko ndugu. Kwa hiyo hapa tunakuta kwamba ndugu ana thamani zaidi kuliko rafiki.
Naam. Kuliko rafiki.
Yaani rafiki ana thamani zaidi kuliko ndugu.
Rafiki ana thamani zaidi kuliko ndugu katika mazingira kama hayo.
Naam, tumsikilize al-akhi, naye atasema vipi?
Kati ya
Kati ya ndugu na rafiki nani atakuwa na thamani zaidi, au nafasi zao wote watakuwa wako sawa?
naam, sana, kikawaida ndugu ana nafasi zaidi kuliko rafiki. Maanake kama alivyosema ana pati mbili kucheza, kiundugu na kiurafiki.
Ndio.
Yeye ni ndugu na yeye ni rafiki bado, na kushinda kirafiki.
Ndio.
Na sana sana ndugu mwenye amezaliwa naye kibaba na mama, kama anakuongoza katika njia iliyo sawa, huyo ndio anakuwa yani ndugu zaidi na rafiki zaidi kuliko huyu ndugu mwingine.
Ndio.
Sasa huyo mwenye amezaliwa naye anakujali zaidi kuliko yule rafiki yako. Yule anaweza kuwa rafiki yako, lakini unaweza pata anakutakia mabaya.
Ndio.
Ni rafiki lakini saa nyingine anakupeleka katika
Tulimzungumzia rafiki uhakika, yule ambaye rafiki hasa anakupeleka katika njia ambayo wewe unakusudia, na halafu na ndugu yako sasa, wewe utathamini kipi hapa?
naam. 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 Ndugu ana thamani zaidi kwanza Kiuislamu.
Ndio, Kiislamu sasa. Ehe.
Sasa pia kuna ile msemo unasema damu ni nzito kuliko maji.
Naam.
Naam, ndugu ana nguvu zaidi kuliko yule rafiki.
Kuliko
Maanake yule ni ndugu yako na bado pia ni rafiki yako. Katika jambo lolote yeye anakujali zaidi kuliko yule rafiki yako. Sawa, yule ni rafiki wako wa kihakika, lakini ndugu anakujali zaidi, anakutakia mazuri na hataki wewe upate shida yoyote katika maisha.
Ndio. Ndio.
Naam.
Sasa hapa tumetofautiana, tunataka tufanye conclusion sasa ya hichi kitu, kwa sababu huku tumepata rafiki ndio nafasi zaidi, na umetufahamisha kwamba ndugu ndio ana nafasi zaidi.
Naam.
Sasa tushike lipi sasa?
Ndugu kiujumla ndugu ana nafasi zaidi kuliko rafiki.
Ndio.
Maanake yeye ana play hizo role mbili, kiundugu na kiurafiki.
Ndio.
Naam, na katika huo msemo venye tumesema damu ni nzito kuliko maji.
Kuliko maji sasa.
Naam, yule anakujali zaidi kuliko hata huyo rafiki yako.
Ndio.
Naam.
Lakini sasa zote vitu viwili hivyo tayari vimepatikana.
Naam. Naam.
Lakini wewe sasa kwa wewe kijana, kwa wewe yani huyu tumwachie mbali, kashamaliza kesi yake, kashachagua.
Mwenye naam.
Wewe utathamini kipi?
Ndugu zaidi kuliko rafiki. Naam.
Ndio sasa. Basi tunakuja tena, kabla hatujaingia katika kwa upande wa akhi, tuangalie nukta moja. Nasema kwa nini vijana yani katika hali ya labda mashirikiano yani inakuwa siri, yani kwa nini vijana huwapa siri rafiki zao na kuwaficha ndugu zao, yani kuwa karibu zaidi, yani inakuwa vipi sasa?
Naam. Naam, hapa inategemea na uamiliano na uhusiano wa mtu na ndugu yake ama mtu na rafiki yake.
Ndio.
Naam, na sana sana ki muda wa sasa hivi venye tuko watu yani huthamini sana kuwapatia siri zao na maoni yao kwa rafiki kuliko ndugu.
Ndio. Rafiki kuliko ndugu.
Naam, sababu unaweza pata ndugu ni ndugu yako lakini semi ni mkubwa wako,
Naam. Ndio.
mara zingine anakudharau ama hakuna heshima kati ya nyinyi wawili. Ni ndugu sawa, lakini hakuna heshima kati ya nyinyi wawili.
Ni ndugu.
Kwa hivyo huwezi mwambia siri zako kwake kuliko na kumwambia yule rafiki yako. Maana rafiki yako sana sana kisahihi venye sisi tuko katika maisha ya sahihi, rafiki ndio huwa yuko karibu sana na wewe kuliko yule ndugu yako.
Ndio. Ndio.
Naam, kisahihi venye tuko maisha sahihi, rafiki huwa karibu sana.
Wa karibu.
Sasa mambo mingi hutaka ushauri kwake ama siri zako una share na yeye.
Ndio. Na kila kitu una ndio.
Naam, kila kitu uko na yeye sana kuliko yule ndugu yako. Unaweza pata ni ndugu yako lakini hauna ule Ule sana na yeye.
ukaribu zaidi Tutakuja tena kwako kuweza kutuelezea nani mwenye thamani zaidi kati ya rafiki na ndugu. Tupate mapumziko mafupi, baadaye tutarudi tena baada ya dakika chache. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tutarudi tena baada ya dakika chache.
بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kama ndio mwanzo unafungua televisheni yako kuangalia kipindi hichi cha vijana, basi leo tunazungumzia mada ya thamani gani inapatikana kati ya undugu na urafiki. Basi kuwa tayari kuweza kusikiliza. Tayari tumeshaanza kufafanua namna gani rafiki anakuwa, namna gani ndugu pia anakuwa, na ndugu anapati gani au ana nafasi gani kwa jamii zote, katika hali zote, yani kwa urafiki na pia kwa ujana, na thamani gani ambao wanakuwa wanachukua vijana kwa ndugu zao au kwa rafiki zao, ni thamani gani? Al-akhi tayari wamezungumzia, na tulikuwa tumesimama katika nukta ya kwa nini marafiki wanakuwa na nafasi ya kuchukua siri zaidi na kunyimwa nafasi ile ndugu zao kuweza kupewa zile siri ambazo vijana wanatakikana wapatie wale ndugu zao, lakini badala yake sasa wanachukua nafasi ile moja kwa moja wanawapatia marafiki. Al-akhi, karibu sana kuweza kumalizia ile nukta ambayo tuliingia, lakini kabla hatujaingia, kwanza tupate haya maelezo ambayo comment ambazo zilitajwa humu kuhusiana na udugu pamoja na urafiki. Tumwangalie Ibrahim Musa, yeye anasema salamu alaikum. Yeye anasema naona urafiki umechukua nafasi kubwa hivi sasa katika sababu ikiwemo kizazi cha hivi sasa kutoka juu nafasi ya udugu. Ibrahim Musa Yulad, mzee wa khidma huyo anasema. Kwa hiyo yeye anasema kwamba nafasi ya urafiki iko juu zaidi kuliko udugu. Lakini Achimo Muba yeye anasema urafiki ndio upo kasi sasa kidunia. Urafiki ndio uko juu kuliko udugu kidunia yani. Na pia Salama Muhammad yeye anasema urafiki ndio ziada. Urafiki ndio ziada. Yani udugu ni bora, baadaye unakuja nani? Urafiki. Naam, tumalizie ile nukta ya kwa nini sasa kama urafiki, yani udugu ni bora na rafiki yeye ndo anakuwa wa mwanzo wakati unapopata yani siri zako, unapopata jambo lako, unapopata kitu chako, na hatima yake sasa unamficha ndugu yako, hutaki hata kitu kimoja hawezi kujua. Hapa wewe utakuwa unathamini nani?
Naam, katika mambo ya siri kama wenzetu pia walivyosema, kisasa kidunia sahihi.
Ndio. Kidunia.
Naam, watu thamini sana marafiki kuliko ndugu zao.
Ndio.
Sasa kimambo yao ya siri wao huona bora zaidi kumpatia rafiki kuliko ndugu yake.
Kumpa rafiki kuliko
Na mambo mengine ya kisiri kumwelezea ndugu yako unaona kama ni maybe, labda ni aibu ama ni yani kama atakukashifu, atakuletea naam, dharau, kitu kama hiyo.
aibu, dharau fulani.
Sasa lakini kirafiki unaweza elewana naye, unaweza shauriana naye zaidi kuliko ndugu yako.
Basi hata mipango kimaisha pia unaficha ndugu yako.
La, si kila kitu unamficha ndugu yako. Kuna mambo ambayo ndugu yako anaweza kuwa anaweza saidia zaidi kuliko hata yule rafiki yako.
Ndio.
So, lakini si mambo sana watu hushare na mandugu zao kuliko marafiki zao. Marafiki huwa wako karibu sana katika mambo ya siri za mtu kuliko kumwambia ndugu yako. Naam.
Sasa tufungie thamani yako.
Kimambo ya siri na kimambo ya siri na maoni, ndugu amewekwa kando kiasi kuliko rafiki.
Ndio. Ndugu anaweka kando kidogo.
Naam.
Ndio.
Rafiki amepewa mwongozo naam, kipaumbele kuliko ndugu.
Amepewa kipaumbele zaidi.
Naam.
Ndio, unakuwa mjanja na hutaki kutufungia. Ndio, naam, alahi hapa. Naam, sasa tuelezee katika hali hizi za kupeana siri.
Naam.
Kwa nini na rafiki anachukua nafasi zaidi kuliko ndugu?
Naam. Kwanza kitu kikubwa ambacho kuwa kinapelekea mpaka kijana tayari hapo athamini zaidi kumpa siri rafiki, tayari mazingira ambayo kuwa tayari wameishi tayari hapo kuona yani yule rafiki kakaa na yule rafiki yake, yani kijana tumekaa kila mtu na rafiki yake, mpaka yule rafiki akaathirika na yule mwenzake, akaona kwamba huyu tayari naweza kufikisha kitu changu chochote na kihifadhika.
Na rafiki yake. Ndio. Ndio. Chochote.
Ndugu kulingana na mazingira tayari naye alivyo yani walivyoishi na kuweza pengine kila mtu baada ya pengine salamu na mambo madogo madogo tayari hapo hamuulizani, yani kafika hadi tayari kila mtu kitu hichi hata nikampa kulingana na ninavyomuona hawezi yani akanisaidia tayari, hata kama hujampelekea akakukatalia, lakini kulingana na yale mazingira tu mlioishi tayari nafsi moja kwa moja kama inakukataza kabisa, tayari unathamini zaidi kwenda kumpa rafiki.
Hawezi kunisaidia. Ndio. Ndio.
Na vile vile kitu kingine ambacho kwa kinapelekea zaidi mtu kumpa rafiki siri zake tayari hapo, kama Lahi alivyoeleza kwamba utaona kwamba hichi nikimpa pengine kulingana na mazingira kakaangu au atanishusha thamani tayari hapo.
Ndio.
Na wakati mwingine ndio tayari unakwenda kule pengine unajivika nguo nyingine tayari tofauti na ulivyo nje, tayari unaingia kule nyumbani mwingine, ukitoka nje tofauti kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo siri zako zote ambazo kuwa pengine mwenyewe unafanya unampa rafiki yako, kaka huwezi kumpa, au ndugu ambaye kuwa upo na mazingira naye huwezi kumpa.
Nampa rafiki. Ndio.
Na maana siri zile tayari unafika nzuri na mbaya zote unampa rafiki yako, yule kaka huwezi kumpa au ndugu huwezi kumpa tayari hapo.
Ndio.
Ina maana mazingira yale pia yanapelekea kijana kumpa siri zaidi rafiki yake kuliko ni ndugu.
Kwa sababu hata yale mazungumzo ya karibu karibu kama hivi, kupeana ushauri, kunasihiana, kufanya nini, yanakuwa yanakosekana kabisa.
Kwa sababu tayari umeshazoea yale mazingira, kwa sababu lililomo moyoni haliwezi kustahimilika, pengine kaka yuko mbali tayari hapo.
Au wanaoneana aibu.
Ina maana wakati mwingine wanaona wakati maneno tu tayari hapo, maneno ni kama maji yanayotembea yaliyoachiwa tayari hapo, tayari hayakufungiwa.
Ndio.
Ina maana pengine mwenyewe ili simwambii rafiki yangu, mnapiga story, unajua acha nikuhadisie kitu kimoja, lakini acha usimwambie mtu tayari.
Ndio. Simwambie, simwambie.
Unaenda baadaye kile kitu kingine nacho kimekuja, si unajua na kitu fulani tayari hapo nacho unatoa kile, rafiki yangu unaona kuna kitu na kingine tayari kuna kitu.
Kimekuja. Ndio. Ndio.
Ina maana unatamaki yale maneno yote tayari ushamwekea naye, mara anakupa ya kwake. Ina maana yale mazingira tayari, siku nyingine unaumia hata bwana siri hizo ambiwi mtu, okay poa, tayari hapo. Ina maana mnapeana siri, yale mazingira tayari mlioandaliana tayari hapo, tayari yamekuruhusu au yanakupelekea wewe kilichomo moyoni kisiweze kuvumilika, tayari unakitoa tu tayari.
Ndio. Na moja kwa moja kwa ushauri pia, kupata kwa ushauri wapi utapata kwa ndugu?
Naam, na kulingana hata vile mwenyewe alivyokuweka tayari, kitu chochote unachompa tayari hapo anakupa ushauri mzuri tayari hapo. Tayari pengine ilitokezea baadhi ya siku kampa kaka au ndugu wa karibu tayari hapo akapotezea tayari hapo. Sasa kwa nini kaka yangu ananipotezea hivi tayari hapo, wakati rafiki yangu mtu fulani si kakangu, si mtu wa karibu, lakini still alhamdulillah ananisaidia kwa ushauri mzuri tayari hapo.
Pengine ulipata jambo ukamweleza kaka yako, hakulitilia umuhimu kabisa.
Tayari hapo. Hakulitilia umuhimu tayari hapo. Lakini ukamwelezea mtu mwingine tayari ile kitu akakitilia umuhimu pale pale, pengine akakupa njia tayari au akakusaidia kwa miezi nyingine. Ina maana hata kama kaka yako baada yake alikusaidia tayari hapo, lakini kwa muda kupita tayari, ina maana siku nyingine kile kitu pengine kimetokea ghafla, tayari unahitaji ushauri wa haraka, unasema Pengine hata nikimpa kaka anaweza kunisaidia, lakini atachukua muda, acha tu nimpe huyu tayari hapo.
Ndio. Ndio.
Na maana kitu kile pengine kinapelekea tayari hapo kupoteza tayari nafasi, chance ambazo kwa anastahili kupewa ndugu wa karibu, anapewa rafiki tayari hapo.
Kupoteza zile nafasi ni. Mhm.
Na jambo hili tayari ndio limeenea zaidi tayari hapo.
Sawa sawa. Ukipata siri yako mwenyewe katika moyo unamkimbilia rafiki moja kwa moja.
Takriban unamkimbilia rafiki moja kwa moja kwa sababu yupo karibu, na ndio maana tayari kiufupi rafiki ni yule mtu ambaye kwa yupo karibu, yani muda wote unamhitaji.
Mhm. Mhm. Yuko karibu zaidi.
Na ndio maana hata tukirudi kidini zaidi, mke ni rafiki, kachukua nafasi ya rafiki, kwa sababu mtu unamuona akiwa peke yake ana jamaa wengi, lakini kisha rafiki yangu naona tukuoni, kashachukua rafiki mwingine, ina maana zile pati zenu tayari zimeshachukuliwa.
Mm. Mm. Kachukua nafasi ya mwe tayari zimepotea kiasi fulani.
Naona mke ashachukua nafasi kubwa zaidi, anachukua ya uke, anachukua ya urafiki, ina maana wale jirani jirani tayari mnakatwa pande kubwa sana.
Ndio. Ndio. Mm.
Na ikiwa rafiki kama kuna kipimo maalum kinapimwa cha watu, pale kama urafiki una alama 70, zimekatwa kama 40, kapewa na zile, ina maana kiufupi yeye na bibi yake tu nyumbani mpaka muda mwingine basi ndo, kwa sababu ile ndo sahiba.
Mhm. Mhm. Kwa hiyo yuko na bibi yake tu yeye. Ndio. Mambo ya nini ndugu ndugu tena basi. Ndio.
Na Qur'ani imemweleza ikampa jina la sahib.
Mhm.
Sahib ni rafiki, ni mtu wa karibu tayari hapo.
Wa karibu.
Na maana mke kaichukua ile pati tayari, unamwona mambo mingi sasa yanakimbiliwa.
Sawa. Mhm.
Kwa hiyo kitu kizuri zaidi ili mtu tumkinge zaidi abaki na rafiki, vijana baadaye yani wakaribishwe zaidi kupewa wanawake
Ndio. Mhm. Wakaribishe zaidi. Na kwa nafasi hii sasa vijana watathamini nini?
kwa nafasi hii baada ya ukaribu.
Baada ya huu karibu sasa kuondoka huku sasa utathamini nini?
Sasa ndio utarudi katika maeneo ambayo kwa tayari ushamili tayari hapo ya
Yani, kwa hiyo watathamini zaidi rafiki
kuliko ni udugu.
kuliko udugu.
Kwa sababu hata ndo tunaona kwamba kuna marafiki wa kiume na wa kike, na maana yule wa kike rafiki wa kike anapiga pahali anachukua urafiki, alafu anajaa ule urafiki anakuwa mke nyumbani.
Mhm. Ndio.
Sasa hapo ndo umemaliza kila kitu tayari hapo.
Ndio. Sawa sawa.
Hata wake wengine wanasababisha mpaka mizozano ndugu na ndugu, kwa sababu urafiki mwingine pengine unaweza ukazidi, pengine ukatoa katika mipaka, lakini kiufupi in general urafiki unachukua pati zaidi tayari kuliko ni udugu tayari hapo, kulingana na mazingira ambayo kuwa tayari ndugu tunaishi tayari, kwa sababu udugu tuna pati ya udugu, lakini hatutaki kuvaa na pati ya urafiki ili yale mazingira kuyapamba zaidi, kwa sababu kila kitu kina mapambo yake tayari.
Ndio. Udugu. Mhm. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Unaweza kujenga nyumba lakini ukaacha kuweka mapambo tayari.
Mm.
Ige nyumba imegharimu pesa nyingi lakini ikashuka thamani.
Mm.
Na udugu ni udugu tayari upo, lakini tukaacha mapambo kwa sababu urafiki tayari yapata katika Uislamu huko.
Ndio. Mm.
Allah akaelezea anasema marafiki katika Qur'ani, anaelezea siku ya kiyama namna gani marafiki watakuwa. Anasema vipenzi na vipenzi siku ya kiyama watakimbiana wao kwa wao, isipokuwa wacha Mungu tu.
Wao kwa wao.
Na maana marafiki tayari hapo, ikiwa mtakuwa wacha Mungu, ina maana pati zaidi, ina maana ndio mnachukua vile vipambo vyote mnavika na udugu.
Sawa sawa. Ndio.
Ikiwa atakuwa mzuri, atavaa sifa ya ucha Mungu, alafu atavaa na ule urafiki mzuri, na maana nakakunja pati zote za watu kabakia nazo yeye.
Mhm. Ndio. Ndio.
Na maana kulingana na hali halisi ilivyo, urafiki unachukua pati na unaweza kufunika udugu, na ikiwa hatutokuwa makini na hapa tutaharibu zaidi, lazima tuangalie.
Mm. Pati. Na una ndio. Hoja yako umejengea vizuri. Tupe tena tunarudi tena sasa.
Naam,
Naam.
Naam. Kuweza kuelezea una chochote cha alichoelezea ala urafiki na udugu.
Naam, katika urafiki na naam, katika urafiki unaweza pata mara nyingine watu venye amesema siku ya kiyama watu wanakimbiana.
Mm. Mm.
Unaweza pata unakuwa na rafiki yako ambayo mnajengana katika mambo ya kiheri, mambo ya kheri.
Mhm. Mm. Ndio.
Sasa hapo pia inakupatia mtu morali ya kidini kushindana katika haya mambo ya kheri.
Mhm.
Una rafiki yako ambaye yeye mashallah katika mambo ya kidini yuko sawa kabisa, yuko mbele kabisa, na wewe umekuwa makini katika kuchagua rafiki, ukamchagua rafiki yule.
Ndio. Ndio.
Ukimwona yule rafiki yako kila saa anafanya ibada zake vizuri, anaswali, anafunga, anasoma Qur'an, wewe pia unakuwa na ile hamu ya kufanya hayo mambo.
Mm. Mm.
Sasa hapo inachangia kuwa rafiki ni bora zaidi kuliko
Kwa hiyo unakubaliana na ala.
Naam.
Kama unakubali sasa, lakini bado mimi sijakubaliana na wewe.
Naam. Naam.
Bado nitaka uendelee tena kule kule katika ndio.
Kwa hapa nakubaliana naye kwa urafiki kwamba ni bora zaidi.
Kwa hatua hiyo.
Naam. Katika naam, nakubali.
Unakubaliana kwa hatua hiyo. Nakuuliza tena swala jingine.
Naam.
Kwa sasa katika upande huo wa rafiki pamoja na udugu, kwa nini msaada unakosekana kwa baadhi ya ndugu na kupatikana kwa rafiki?
Naam. Naam, kwanza inategemea ni msaada wa aina gani.
Ndio.
Kwa misaada nyingi, kuna misaada ya kifedha ama misaada ya kiushauri, kiumaoni.
Mhm. Ndio. Mhm.
Naam, sana, na unaweza pata kama msaada wa kifedha, ndugu anaweza kuwa ameshindwa kusaidia kifedha, lakini unaweza kuwa na rafiki yako ambaye anaweza kukusaidia.
Mm. Kukusaidia. Mm. Mhm.
Sasa hapo usaidizi unatoka kwa ndugu unaenda kwa rafiki, rafiki anakusaidia zaidi.
Kwa rafiki. Ndio.
Pia katika mambo ya kimsaada, Unaweza pata pia katika maisha ya kisasa kuna ile wivu na ubinafsi.
Mhm. Ubinafsi.
Naam. Na hii sana sana unaotokea katika wale ndugu ambao ndugu wa kambo tuseme.
Ndio. Ndio.
Umezaliwa naye kwa baba tofauti ama mama tofauti.
Na hata baba mmoja.
Naam, hata pia baba mmoja.
Ndio.
Unaweza pata kuwa hataki uendelee kimaisha, yani ufuzu vizuri, uendelee uwe mtu successful, yani mtu ambao naam ukampita yeye.
Kimaisha. Mkampita yeye. Ndio.
Anaona wivu kwamba kwa nini huyu ndugu yangu ni ndugu yangu kabisa, ama anaweza pata pia ni mkubwa wako lakini wewe ni mdogo, unaweza kuwa bora zaidi kuliko yeye. Sasa yeye hataki kuona kwamba wewe uwe bora zaidi kuliko yake.
Unaendelea.
Naam.
Ndio.
Sasa ukitaka usaidizi kwake anakunyima.
Ndio.
Maana yake hataki wewe uendelee zaidi kuliko yeye. Naam. Hapo pia unaweza pata sasa rafiki yako wa kando ambao huyu ni ndugu yako lakini hawezi kusaidia zaidi kuliko yule rafiki yako. Rafiki yako anakusaidia zaidi. Ni ndugu yako yule lakini hakupatii usaidizi. Maana yake sababu ya wivu ama ubinafsi ama labda chuki, mnachukiana. Rafiki wa kando ambao hata si ndugu yako, hauna uhusiano wote wa damu, anakusaidia ili kuendelea kimaisha.
Ndio.
Naam.
Kimaisha. Kwa hiyo hapa thamani itahamia wapi?
Itahamia kwa rafiki.
Kwa rafiki.
Naam.
Kwa hiyo tunakubaliana sasa rafiki kuliko naam.
Rafiki ana usaidizi zaidi kuliko ndugu. Naam.
Al-akhi, vipi? Kwa nini msaada unakosekana kwa baadhi ya ndugu na kupatikana kwa marafiki?
Kwanza tunajenga kitu urafiki.
Ndio.
Urafiki ni safari ndefu ambayo kuwa huandaliwa kwa muda mrefu.
Ndio.
Mpaka kukamilia urafiki kumepita stage nyingi na vikwazo vingi.
Ndio.
Watu wote wakavivumilia.
Toba.
Lakini udugu unapitia pahali stage kidogo mmekwaruzana, mmegongana, mkashinda kuvumiliana.
Anakupandishia ukali.
Kupandishia ukali, wewe mdogo wangu. Lakini urafiki unaweza ukakuta mtu rafiki yako umemkwaza mkubwa, lakini poa basi. Tayari hapo.
Inakuwa hivyo, mnachukuliana kishikaji.
Mnachukulia kishikaji, wenyewe wanasema tunachukuliana kishikaji.
Ndio. Kishikaji.
Sasa ule wenyewe japo baadhi ya Waswahili wanasema ushikaji mgumu.
Ushikaji mgumu.
Lakini inabidi mvumiliane. Lakini udugu unafikia pahali mtu akajiona ukubwa wake tayari akasikia mtoto mdogo yule anafanyia mimi dharau tayari ile utoto, kwa sababu ukubwa siku zote tayari unapelekea tayari hapo kumdharau aliyeko mdogo, aliye mdogo.
Sasa. Ndio. Ndio.
Kama tukizudi baadhi ya history, hatutaki tuingie kwenye history hizo. Iblisi baada ya kuambiwa sujudu tayari akamwona mwana msujudia Adamu akakataa kumsujudia. Kibri tu kikamwona mimi maana eti mkubwa, na maana ikasababisha akatolewa katika rehema za Allah.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile udugu unaweza kupelekea mtu kujisikia tayari kwa hali fulani au kwa hadhi fulani, pengine ukubwa tu ukampa itakuwaje huyu tayari hapa afanye kitu hichi tayari hapo, ikapelekea ina maana wakati ukienda na shida zako kile kitu alinifanyia kitu fulani, yani kama yeye ni mdogo hastahiki kufanya kitu hichi. Hata kama wewe mkubwa basi ilikuwa mfato mweleze, yani ikakupata chuki kaka tayari hapo ikasababisha yule mdogo ukaanza kumchukia, hukutaka kuelewana naye, ukamwacha.
Ndio. Ndio.
Jambo ambalo kwa ulistahiki yeye mdogo tayari umkanye, umweleze vya kutosha tayari hapo. Akikubali makosa mkubalie tayari. Huo ndio udugu, unajenga udugu, unafikia pahali mnapendana, unakaa na udugu alafu mnavisha na urafiki, mambo yanaenda sawa tayari hapo.
Ndio. Na urafiki. Ndio.
Lakini unajisikia kama hivyo, na ndugu naye akisikia tayari hapo anahadithia marafiki zake, mimi nina tatizo hili, kaka yako yule pale, ajisikia ugumu kufika kaka tayari hapo.
Ndio. Ndio.
Tayari anaweza kumhadithia ile system yule moyo haiko sawa, nafsi haziko sawa tayari hapo.
Moja kwa moja anakuwa
Inaweza ikampata yule nafsi ikamuuma, ikasikia kwa nini nisimsaidia tayari. Imani ikampanda imani ya Uislamu, akajisikia unyonge kabisa kumuona rafiki yake mwenzake yuko pamoja anasoneneka na hali ile tayari hapo.
Ndio. Hali ile.
Akarudi nyumbani, pengine kuna chochote akaja kumsaidia, huyu si kaka yangu, ni mtu tu nimemhadithia kanisaidia kama hichi. Nafsi nayo ya kwake inarudi chini tayari hapo. Huyu ndio wa maana tayari hapo, kwa sababu nikiwa na shida zangu narudi kwake.
Ndio. Sawa sawa.
Sikumuomba, pengine nimemuelezea shida zake, kahisi yani kachukua ule ubinadamu tayari, nafsi imemuuma tayari hapo, ina maana
Kaisi. Lakini ndugu yako umeenda kumwelezea tatizo lako lakini hakujali kabisa.
akashindwa tayari hapo, hakujali sasa.
Ndio.
Ina maana tayari unajenga ile nafsi kwamba huyu ndio mtu wangu wa karibu au huyu ndio mtu wa maana.
Ndio.
Ina maana rafiki tayari hapo anaweza kumsaidia zaidi, au nini ule msaada unaweza kupatikana zaidi kwa rafiki kulikoni kwa ndugu katika mazingira kama haya.
Msaada kwa ndugu.
Kwa sababu ndugu kama tulivyoeleza, kitu urafiki ni kitu muhimu, hakiwezi kupotea katika mazingira yoyote. Hata kama ni ndugu baba mmoja mama mmoja, lazima muvike sifa ya urafiki, kwa sababu hii ni sifa ya pekee tayari hapo lazima ipatikane na maisha ili kuendelea, ili kuwa mazuri, ili kutengenea, tuvike sifa ya urafiki.
Sasa popote utakapo ya urafiki. Ndio.
Kwa hiyo rafiki anakuwa na pati kubwa na msaada mkubwa unaweza kutoka kwa rafiki kulikoni ndugu, kulingana na mazingira ambayo kuwa tayari mmeikana tayari hapo.
Ndio.
Vile vile urafiki kama tulivyovika sifa ya ushikaji tayari hapo, kile kitu ushikaji kama ni lafdhi ambayo kuwa Si mzuri, lakini inatumika tumika tayari hapo, ina marafiki.
Ina maana hiyo ya rafiki. Sasa.
Kama inaweza karibu baadhi ya watu wakaona kama ni maneno ambayo kwa ndani, lakini Kiswahili tayari hapo kuna kitu hata nikimpa kwa ni nini, naye kesho tunakutana na atanipa kitu chingine tayari hapo, ina maana anakupa tayari hapo katika kitu kama kakiona kidogo tu, naye kesho unampa kitu chingine, kesho kutwa yule kanipa kitu fulani, mimi nitampa zaidi, tayari hapo inapitishiana, nasema kupitisha siku tayari mnaenda mnapeana mpaka unakuja pengine mmoja wenu anakuta na tatizo kubwa, bwana, kwa nini tusimsaidie?
Ndio. Ndio. Mnapeana. Mnabadilishiana. Ndio.
Ni mwenzetu, ni mtu wa karibu, ni mtu wa ushauri tayari hapo, ni mtu wa mitaa wenyewe ni mtu wetu tayari hapo.
Mwenzetu. Mtu wa mitaa tunasema. Ndio.
Kwa hiyo inafikiria tayari ule udugu tayari ule urafiki unazaa na unakuwa mkubwa tayari, na unachukua nafasi na ikamshinda nafasi ya udugu kijamii zaidi.
Nachukua nafasi zaidi. Ndio. Na turudi tena kwa akhi kuweza
Kwa hiyo
Naam.
kuongezea. Akiheshima vipi inakuwaje kwa ndugu na marafiki?
Naam, kuongezea kidogo katika hii udugu na urafiki, katika kusaidiana labda tuseme kimawazo, unaweza kuwa mtu na rafiki yake wako na malengo sawa.
Ndio.
Mfano mdogo ni katika mambo ya kusoma. Mtu ana rafiki yake wanasoma pamoja.
Ndio.
Hapo atataka usaidizi wa ushauri ama maoni kwa rafiki yake kuliko ndugu yake. Maanake rafiki yake wako na malengo sawa, wanasoma pamoja kuliko ile ndugu yake ambayo yuko kando.
Ndio.
Rafiki yake ndiye atakayemsaidia katika yale mambo ya masomo na mambo ya wanaofanya pamoja. Naam.
Ndio.
Pia tunaweza chukulia mfano wa kama wewe umeenda tuseme umesafiri mbali katika kwenda kusoma ama kikazi. Ukitaka ushauri ama maoni fulani katika mambo yako, unakimbilia rafiki kuliko ndugu. Maanake ndugu tuseme yuko mbali na wewe, yuko mbali na familia yako, wewe uko mbali na ndugu yako ama familia yako.
Sawa sawa.
Tuseme kama ni sahihi, unataka ushauri wa sahihi sahihi, huwezi kumpigia ndugu yako ukawasiliana nao ukamwambia bwana, mimi nataka ushauri fulani fulani fulani, na una rafiki yako hapo wa karibu.
Ndio.
Rafiki ndo atakuwa wa karibu zaidi kukupatia ushauri na maoni katika tatizo ambalo uko nalo.
Ndio.
So hapo usaidizi unapatikana kwa rafiki zaidi kuliko ndugu.
Kwa rafiki na kiheshima vipi katika jamii inakuwa vipi katika vitu hivi viwili kati ya urafiki pamoja na udugu?
Naam. Naam, ya heshima, mtu mheshimu sana ndugu yake kuliko rafiki, naweza kutetea ndugu hapo kiasi.
Ndugu kiasi.
Naam. Manake rafiki ni mtu ambaye umezoeana naye sana.
Ndio.
Unaweza fanya naye mitani kivyovyote naye. Katika ukiwa pamoja naye unaweza sengine labda ni katika ujana una sengine unakosana naye unatusiana naye kidogo ni, lakini katika ndugu mnapeana heshima, ni ndugu yako, na sana sana labda akiwa mkubwa wako.
Ndio.
Hapo mtu ni mkubwa wako unampatia heshima zaidi kuliko yule rafiki yako. Rafiki yako umezoeana naye sana, jambo lolote unaweza mwambia, jambo lolote unaweza mfanyia, na haezi kukukasirikia ama kukuadhibu ama ni kuliko yule ndugu yako.
Ndio.
Ndugu yako ni wa karibu sana.
Karibu sana.
Naam, lazima umpatie heshima zaidi kuliko.
Kuliko.
Naam.
Ndio. Na tuje hapa tuweze kumalizia nukta ya mwisho. Usemi wa udugu ni kufaana na sio kufanana. Wewe unazungumzia vipi?
naam, usemi wa udugu ni kufaana na wala si kufanana. Naam, sah. Huu msemo uko sawa na una maana pana.
Ndio.
Tukisema tuuchambue tutamaliza, ndio muda umeisha.
Ndio tumalizie mwisho mwisho zaidi kuweza kuwapa ushauri.
Lakini tukusie tu. Haya. Udugu ni kufana na si kufanana.
Ndio.
Kama tulivyorudi kwamba kuna rafiki wa uhakika na ndugu. Sasa mimi nikisema moja kwa moja kwamba rafiki wa uhakika hapa atavaa kwenye, ataingia kwenye msemo huu udugu ni kufana.
Ni kufaana.
Kwa hiyo rafiki hapa kulingana na mazingira na maelezo tutamvisha sifa ya udugu na yeye.
Ya udugu. Na yeye atakuwa ni ndugu sasa.
Tayari hapo ni ndugu sasa.
Ndio.
Tayari hapo si kufanana, tayari hapo tunamchukua ndugu wa kawaida sasa kufana tayari.
Sasa ile sifa ya kufaana ile, kuthaminiana.
Na maana kufana, ina maana rafiki kamthamini mwenzake, kamfaa mwenzake katika shida na dhiki, tushamvisha sifa ya udugu tayari hapo.
Ndio.
Na tukirudi katika Uislamu tayari hapo kama ilivyoeleza kule strini kubwa, lakini tunarudi sasa tumchukue ndugu sasa.
Ndio. Muda ndugu sasa, tuweze kumaliza.
Si kufanana, tunamvisha ndugu kwa sababu ndugu tayari hapo tutamvua udugu tayari kijamii, kikawaida.
Kijamii.
Hatuwezi kumvua Kiuislamu kusema jamaa kashavua mwenzake Kiuislamu.
Ndio.
Tunachukua kijamii in general, tutengeneze maisha zaidi.
Kijamii. Ndio.
Tayari hapo sikufaana, ikiwa ataacha ndugu kufaa wewe kwa hali yoyote, na maana kashavuka kijamii heshima ya udugu, kashaivaa rafiki.
Ndio.
Kwa hiyo hapa rafiki kashahodhi nafasi zote tayari hapo za urafiki na udugu.
Sasa nafasi zote mbili. Kachukua yeye, kachukua rafiki kawa ndugu na kawa rafiki pia.
Rafiki baadaye kulingana na msemo kashakuwa rafiki.
Ndio. Basi kwa mpaka hapa tafika, na inshallah kutokana na muda unatuacha mkono kule, tutakuja kuzungumzia katika siku zinazokuja inshallah.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, kwa mpaka hapa tutakuwa tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Nategemea utakuwa umefahamu ni kitu gani wewe mpenzi mtazamaji unaweza kukithamini kati ya ndugu au rafiki yako, kwa vile ambavyo tayari vijana waliweza kuzungumzia na kufafanua yale mahitaji yote ambayo ndugu anahitaji apatiwe au unahitaji wewe uyapate kutoka katika hali moja au nyingine, ikiwemo misaada, ushauri, nasaha na katika hali nyingine. Basi wewe katika hali hizi ambazo tumezungumzia, nategemea umepata mwangaza wa kuweza kuchagua ni kitu gani unaweza ukakithamini na kukifanya bora kwako kama itakavyo kutokezea katika hali jamii. Tukutane tena katika siku zinazokuja. Wa ila liqa.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.